Na sasa hivi ndiyo gagaziko sasa, mataifa yako tayari kutia saini kwa kuukimbia ufukara, na wakapewa mikataba mbalimbali na wakakubali mikataba hiyo. Katika baadhi ya nchi nyingine wakaambiwa mweko tayari mijana dume kwa mijana dume ioane, na watu wengine wakatia saini dhahiri, wakaonekana wengine hata kwa kificho, lakini mradi lile jambo liwepo katika taifa, liwepo katika miji, na hakuna mashtaka yoyote. Atakapoonekana kijana shababi mwanamme kashageuka, macho yake yamekuwa laini, mwendo wake umekuwa laini, au kumba mkono, aitwa shoga. Kwa hiyo sasa hivi ongezeko la mashoga limekuwa kubwa. Ongezeko la mashoga limekuwa kubwa, na wala hakuna kesi yoyote mwanamme kujigeuza mwanamke. Hili limekuwa ni jambo la kawaida, na kwa haki hasa kama litakuwa jambo hili halikupita hasa kwenye nchi, mwanamme yoyote atakayeonekana anakumba mkono, ina maana lazima achukuliwe hatua. Nikisema kukumba mkono, ina maana sio kwa kawaida, na halafu afanyiwe uchunguzi, ni kweli huyu anakwenda na jambo hili la liwati? Ni kweli huyu anayafanya haya mambo ya kikhabithi? Akishagundulikana hivyo, basi anatakiwa achukuliwe hatua kama kweli watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo wapi? Tuna mashoga mpaka yanafika kusema na sisi tupewe haki zetu. Mijana dume tunaitegemea kwamba watakuwa wanajeshi, watakuwa makamando, wataitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watawasaidia ndugu zetu kuwaoa wanawake wawili mpaka watatu mpaka wanne. Basi eti na yayo sasa hivi imeshakuwa midude hiyo, sijui tuite midude, sijui tuite kina nani, eti ishakuwa nayo inatamani kuolewa wakati dada yake hajapata mchumba mpaka leo. Ni jambo ambalo masikitiko, na ukilisema baadhi ya watu wanasema huyo anatuchokoza, anatuchokoza huyo. Sasa hawa watu asiwatie mdomo, awaachilie mbalini bwana. Hii sekta nyingine asiitilie mdomo huyo, akiitilia mdomo muandameni huyo, mumwangalie kweli kweli, anataka kuondoa hii system. Watu washafika pazuri, idadi ishakuwa kubwa, anaipigia kelele, yamemhusu nini? Hawezi yeye akae pembeni. Kuna watu tayari tushawaregeza sie na washazoea, watakwenda wapi? Watu wanaweza kuuliza hali kama hiyo. Na jambo hili ubaya wake, ukeshalianza mbegu za kiume zikaingia kwa mwanamme, huwa balaa. Kama unavyoona mwanamme hastahiki kuvaa mkufu wa dhahabu au dhahabu, akiwa haistahiki hivyo, basi na haya ni vile vile, kwa sababu katika hayo mapambo ya wanawake, basi moja wao mapambo yao tunayosie. Katika hayo mapambo ni moja tunayosie, mapambo ya wanawake. Sisi wanawake kuna baadhi ya mambo tukiwapa ndo anajulikana kama mwanamke. Mwanamke aliolewa akapata dukhuli, naisema hiyo, akaipata ile dukhuli, tofauti na mwanamke ambaye hakupata dukhuli. Tofauti anapopata dukhuli mwanamke kwa sheria kabisa, kindoa, na mwanamme vile vile.